Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa bado na Marioo pamoja na Paula. Sherehe tunayo na tunatamba nayo. Sherehe tunayo na tunatamba nayo. Unaona bwana. Na hapa kuna hii video hapa ambayo inaonyesha bwana wakiwa wanacheza na kufurahi na nini. Na hapa wanasema mwaga makopa mengi kama unaipenda hii video, ila shogangu anapenda pinki jamani. Yakasema kwamba wazazi wa Marioo wapite mbele tuwaone, kwa sababu kwamba nimeona dola hapo. Yakasema kwamba hapo alipo analia, kwa sababu kwamba kuna mtu hata Faza Bernard hapo kwenye pool. Ana maana gani huyo? Yakasema kwamba walipendeza, Allah warinde na mahaside. Yakasema kwamba dada Paula kanoga mpaka raha, Mungu awasimamie aweze kujifungua salama, kwa sababu kwamba acha na mimi nitafute mwanaume mwenye pesa kwa kweli. Yakasema kwamba so happy, yani wamependeza mpaka si mchezo, kwa sababu kwamba wamependeza sana jamani. Yakasema kwamba mabodyguard nao jamani wanaharibu picha na video ka. Yakasema kwamba hata mimi sijapenda, kwa sababu kwamba Marioo anaonekana mstaarabu sana. Watoto wa kike wanataka tabia za mama, kwamba watoto wa kike wanapata tabia za mama zao. Hongera sana Paula. Awe wamependeza sana, Mungu awaepushe na waja. Kwa sababu kwamba hivi mabouncer wa Tanzania wengi wana vitambi, wanakimbia hawa kweli. Yakasema kwamba mimi nampenda sana Paula. Basi Paula anaona sifa, wamependeza sana jamani. Wai huyo Omari kwamba huyo Omari Mwanga kayakanyaga kwenye hiyo familia watamchuma mpaka akome. Halafu mpunga ukiisha na jamaa na ujamaa umeisha. Kwa sababu kwamba mimba imempendeza walai, amependeza bwana. Hawa mabodyguard nao wamempendeza sana jamani, no comment. Kwa sababu kwamba so beautiful nyie Paula, alafu hata hatumii nguvu. Kwa sababu kwamba mashallah, kwa sababu kwamba natamani na mimi nipate mwanaume mwenye pesa nipende kama ambavyo Paula wanampenda. So hapa jamani, wanawake msije mkajichanganya, mkazama mwisho wa siku ikara kwenu bwana. Unajua tena msije mkajichanganya mkazama kwenye mahusiano kwa haraka haraka, mwisho wa siku ikala kwenu, itakuwa sio poa, itakula kwenu. Hapa mwingine akaja akasema hongera Paula, hii ni ndoto ya kila mdada. Yakasema kwamba walai aise, kwa sababu kwamba hongera Paula, tamba uwanjani wako dada. Yakaja akasema walai kadamshi, kwa sababu kwamba yani haikawi tokea noma sana. Na maana gani huyo? Sasa kwamba nyie shughuli pambe, kwa sababu kwamba send off for what? Huyo akaja akasema kwamba ni baby shower. Sasa kwamba asema kana kalio. Yakasema kwamba she is blessed, kwa sababu kwamba jamani kapendeza sana, pia na afya yake nzuri sana. Wai amenoga kwa kweli, amenoga. Yakasema kwamba amependeza sana walai. Wamependeza jamani, kamenoga kenyewe jamani. Hongera sana kipenzi, Mungu awaongoze katika safari yenu. Pendeza mno Paula, leo silali walai, mashallah. Yasa kwamba hiyo harusi itakuwa jamani, kwa sababu kwamba zote kanoga, kwa sababu kwamba Paula atapata mtoto mcuti. I'm so happy for her. Kupata baby girl, I feel it. Mashallah, kwa sababu kwamba sasa timu mashangingi imeongezeka. Yakaza kwamba du, amependeza kweli kweli, hakuna matata. Kwa sababu kwamba hawa mbwa wa nyuma kazi ya kufuta jamani. Yakasema pia kwamba hizo kamera seleko. Yakasema kwamba du, zote kapendeza, inguo kapendeza kweli, inguo kapendeza mno. Acheni mvua zinyeshe na kuleta balaa, mtoto hajui anazaliwa kwamba mtoto hujui anazaliwa azaliwi. Unamkufuru Mungu kwa sherehe zisizokuwa na maana. Haya yetu macho. Kwa sababu kwamba kwa hivyo nguo zilizoshonwa kabisa za kwamba kwa hiyo nguo zilishonwa kabisa za pinki. Sasa kwamba wamependeza sana, Mungu awalinde. Kwa sababu kwamba ni baby shower kama harusi jamani. Kama unampenda Marioo na Paula, weka like hapa. Hongera sana Kajala Masanja na binti yetu, umependeza. Hamna kwamba hamna ile nyeupe ndo alipendeza zaidi. Kwa sababu kwamba it's a kitchen party or what? Sasa kwamba hawa watu wangeenda kuhalalisha kwanza. Yakasa kwamba kapendeza mashallah. Jamani nyie mashallah, sema Umekomaa kwenye umbea siku hizi, kwa sababu kwamba hakuna kigumu kuliko uwe mdaku tena maskini, au utaumia sana kwa hii mitandao. Kwa sababu kwamba hakuna matata, kwa sababu kwamba lakini mama mwanzo alikataa mtoto hana mimba, jamani mama mkwe. Kwa sababu kwamba waambie Wanyakyusa wani wa Serengeti wapate usingizi. Huyo mtoto akizaliwa anasema kwamba huyo mtoto akizaliwa akakua aje awajali wazazi wake jamani. Kwa sababu kwamba sijui mama yake Paula Kajala wapi leo. Chino naye jamani kama akaturisha matango poli vile. Yakaja akasema wao Kajala Junior. Kwa sababu kwamba hata tunge kuibia siri wala usingesikia. Yakaja akasema kwamba leo haujabeti ile kitu. Yakaja akasema pia kwamba leo wamepatikana waliosema mtoto ni wa kiume. Yakaja akasema kwamba tuliwaambia jamani, kwa sababu kwamba haya peleka Yakaja akasema pia kwamba walitudanganya sana wakasema eti ni boy. Hongera sana kwake Paula. Yakaja akasema kwamba kumbe ni wa kike, da Jaiva muongo sana bwana yule. Yasa kwamba asiwe kafanana tu na mshua, itapendeza zaidi. Yakaja sasa kwamba wow, this is so cute. Marioo kama hajapenda fulani hivi. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba tunafurahia mjukuu, lakini Marioo why asioe? Naona bwana kwamba Marioo kwa nini asioe, ili basi wafurahie mjukuu ndani ya ndoa. Ngao sio? Kwa hiyo hapa anasema tunafurahia mjukuu lakini why Marioo asioe? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlijua kubisha lakini imekula kwenu. Yakaja akasema pia kwamba mpunguzake umbea, kwa sababu kwamba nilisema mimi maana nishaonaga zamani, kwa sababu kwamba mtoto atakuwa sungusungu kama mama yake. Yakaja akasema nimefurahi sana jamani, namuomba sana Mungu azidi kuwajaza nguvu, mzidi kupendana kila siku na awalindie mtoto wenu. Anasema kwamba na watu wabaya nawapenda sana nyie familia.
Wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.